Jamani, akina mama wenzangu, mabinti na watu wa hapo katikati, umeona. Jamani, kuna kitu kimoja tunachokosea au tunachowakosea watoto wetu bila sisi kujua kama tunawakosea kutokana na upendo ambao tulikuwa nao kwao. Sasa ndugu yangu, unakuta single mother mwingine yupo ameishi peke yake toka alivyoachwa na baba watoto wake, iwe alifariki, iwe baba watoto aliamua kuendelea na maisha yake mengine. Umeona? Unakuta sasa mama ameachwa na watoto wawili wote mabinti, na muda mwingine mtu unakuta umezaa mapema, umeolewa mapema, umeachwa na mabinti zako wawili. Unakaa unalea wale watoto mpaka wanakuja kufikisha umri wa miaka 14, 15 mpaka hapo 16. Sasa unaona una nafasi sasa ya kumuhitaji mwenzako wa kuendelea kuishi naye. Umeona? Sasa ndo unaamua sasa, unasema nimeishi sana peke yangu, ngoja afu nao niolewe. Sasa unatafuta mtu wa kukuoa au unapata mtu wa kukuoa na unamwambia kwamba bwana, mimi nina watoto wangu wawili, na ukinipenda mimi upende na watoto wangu. Jamani, hapana. Hicho kitu huwa tunajikosea na tunakosea watoto wetu na tunawapoteza bila wao kujua. Hivi unapata wapi nguvu ya kumwambia mwanaume ambaye humjui alikotoka, hujui ana tabia gani, umeonana naye ukubwani, ana meno yake 32, amekukuta wewe na binti yako mwenye miaka 16, unamwambia kabisa utakavyonipenda mimi ndio utakavyompenda binti wangu. Jamani, tunakosea. Ndio maana saa hizi wimbi kubwa la wababa kubaka watoto wa wake zao limekuwa kubwa sana. Yaani unakuta wababa wanabaka watoto wa wanawake wanaoanza nao mahusiano. Hicho kitu ndo tunachokikosea. Wewe unamwamini vipi? Unamkabidhi vipi mwanao eti ampende? Ampende kuliko anavyokupenda wewe. Yaani kikubwa wewe nipendee tu mwanangu. Alafu hapo upendo huo upendo gani? Mtu anakuta mtoto wako ana miaka 16, 14, unataka aanze kumpenda ili iweje? Watoto wenyewe wa sasa hivi unakuta mtoto wa miaka 14 ukimwangalia hata wewe mama ufiki. Unakuta mtoto amegawanyika sekta zote. Yaani ukimwangalia wewe huingii, yaani huingii kabisa. Eti ndio unasubutu kabisa kwenda kumwambia mwanaume mpende mtoto wangu kuliko mimi. Yaani utakavyonipenda mimi ndivyo utakavyompenda mwanangu. Hapana jamani, tunawakosea. Ndio maana watoto zetu wanabakwa ovyo. Unapata wapi nguvu hiyo ya kumwambia mwanaume mwenye umeanza naye mahusiano ampende mtoto wako, binti yako? Jamani, tunakosea watoto zetu bila kujua. Hiyo yote ni upendo, lakini ufike mahali upendo usizidi ukaleta madhara kwa watoto wetu. Kila siku watoto wa baba wanaambiwa wanabaka watoto bila kujua sisi ndio vyanzo. Watu wanalia mitandaoni. Umeshamkabidhi mwanao, mwanaume anakosa gani? Yaani unakuta umeolewa na mtu hata sio kabila lako, hata hahusiani kabisa, hana chembe chembe za mahusiano ya kibaba na yule mtoto. Ni mmekutana tu ukubwani, mkaamua mwanzishe mahusiano yenu. Kwa nini mshirikishane huko na watoto eti upendo wewe na watoto wako? Upendo wewe na watoto wako vipi yani? Hii imekaaje jamani? Mtu anakutana na mwanaume anamwambia ampende yeye na watoto wake. Aje kwa mfano? Jamani, hapana. Yaani kama ni kupendana, pendaneni nyie tu, watoto waachwe pembeni. Yaani mimi kwa mfano kama mimi watoto wangu ndio usiwapende kabisa kabisa, waache. Yaani mimi nikiwapenda peke yangu inatosha jamani. Mwambie mwanaume wako, mimi mtoto wangu wewe niachie. Wewe hangaika na mimi ambao umehitaji mimi kwenye mahusiano. Nipende mimi ambaye umenihitaji niwe na mahusiano na wewe. Mtoto wangu niachie mimi na baba yake, mimi na ndugu zake, mimi na shangazi zake, mimi na wajomba zake. Wewe nipende mimi na tutakaye mzaa. Ule nikutana naye hakuhusu. Kwani tunashindwa kuwa na misimamo au njaa? Wakati mwingine njaa, mtu tunakuwa na shida.
Unaona basi matatizo ya mtoto wako umbebe baba ulianza naye mahusiano, njaa zako umbebe baba ulianza naye mahusiano. Jamani, hapana, tusichanganye watoto kwenye mahusiano yetu. Yaani huu ubakaji hautaisha kama ndio tutaendelea kusema kwamba ukinipenda mimi penda na watoto wangu. Vipi yani upendo wewe na watoto wako ulikutwa nao na baba mwingine? Mabinti, umekaa maskini ya Mungu, mama hatu umejinyima, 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 uoge vizuri, uvae vizuri, ukae mahali pazuri, umehangaika, umemsomesha mtoto wako, umemkuza. Yote hayo ni vile hukutaka kunyanyasika wewe na mtoto wako kwenye mahusiano. Sasa hivi umeshapata mtu, huyo mtoto wako mwenyewe ni kama mnalingana lingana, yani ni kama mnalingana lingana. Mama haeleweki, mtoto haeleweki, mnalingana. Leo hii unakuja kumpata mtu mwenye miaka 32, eti unamwambia ukinihitaji mimi, ukinipenda mimi, basi mpende na mwanangu. Kama upende watoto wangu, mimi hatutawezana. Hapana. Huko jamani, tuangalie na watoto kusema wapendwe. Watu wanalia, watoto wanawatoa mama zao kwenye nyumba, wanakaa wao. Sio babake mzazi, anakosa gani? Na sio hajamzaa, hamjui. Yaani amemjua tu ulivyokuwa naye wewe kwamba huyu ndio mwanaume wa mama basi, lakini sio babake mzazi. Wengi, ndoa nyingi zinavunjika, watu wengi wanalalamika mitandaoni, lakini tunajisahau kwamba.